Binti,
Ndio Malkia.
kwa nini unakimbia kwenye msitu?
Malkia, nilikuwa kwa pilika kufanya kazi ulinipea, na kuna watu wamenitokezea. Kuna kijana mmoja anasema yeye ni ndugu yangu. Tumepigana na yeye huku, tumepigana, tumepigana, nimepambana na yeye huku. Anasema tu ni ndugu yangu, tuende nyumbani, na mimi simjui. Na uliniambia ya kwamba mimi sina ndugu wala sina familia yeyote. Nashindwa, mbona anakuja kusema yeye ni ndugu yangu hapa? Tukiendelea kupigana na yeye, aliingilia mwanaume mwingine, wakawa wawili. Lakini nilipambana, nikapambana kwa uwezo wangu, nilipambana nao, lakini walinipiga pia, mimi niliwapiga. Wanasema ni ndugu, wanasema tu tuende nyumbani nao, na mimi siwajui. So mimi malkia wangu nashindwa, uliniambia sina ndugu wala sina familia yoyote, mbona wananiambia tuende nyumbani? Mi hata siwajui. Wananiharibia misheni yangu yenye ulinipea, na mi nilikuwa kwa kazi ambayo wewe ulinipea hapa, kuua wale watu ambao uliniambia niwaue. Wameniharibia sana siku ya leo, hata nashindwa utaniambiaje malkia wangu, kwa maana wameniharibia mambo yangu ulionipa, kazi yangu ulionipa, wameniharibia kabisa. Wamenipiga, tumepigana hapa sana kwa huu msitu, tumevurugana nao katika huu msitu malkia, nakwambia. Hata nilikimbia nikawaacha, hata nikidhani bado wako kwa huu msitu. Vijana wawili, mrefu mfupi. Mrefu anadai yeye ni ndugu yangu, ananiita Onana, namuuliza Onana ndio nani? Anasema mimi ndio Onana. Na mimi ambapo namwambia mimi siitu hivyo, anasema tu ni ndugu, ndugu. Sasa nashindwa, sasa ni ndugu gani huyo malkia mwenye simjui, ambao wewe hata hukuwahi niambia malkia wangu? Nashindwa kabisa. Baby, unielezee kama nina ndugu kama sijui. Juu nakumbuka mara ya mwisho malkia wangu uliniambia sina ndugu wala familia wala kaka wala nani. Anasema tu mimi ni ndugu yake, mimi ni ndugu yake. Nimeshindwa kabisa, hata akili yangu hapa saa hii nashindwa nikiwaza huyo ni mgani. Nikielekea wakati karibu nimuue akanishinda nguvu. Walinishinda nguvu juu walikuwa wawili. Ikabidi nitoroke malkia wangu. Nilitoroka. Sikuwa na uwezo wa kupambana nao wawili hivyo. Nilipambana kidogo nikashindwa. Nilishindwa kabisa. Ikabidi nikasema ningebaki hapa watanimaliza. So njia yangu pekee ya usalama wangu ikabidi nitoroke, niliwaacha hapa. Hata jinsi ninavyokuelezea saa hii nahisi bado wako kwa huu msitu. Ukiwatafuta utawakuta. Kaka mmoja mrefu ndiye alikuwa anasema ni ndugu yangu, mwingine mfupi. Hata nashindwa kuelewa kabisa, wamenivuruka kabisa. Hata kwa huu mwili wamenipiga malkia wangu, wamenipiga kabisa. Sijui utawafanyaje wale watu. Lakini nikiwaona naweza wakumbuka, ila sikujua majina yao. Naweza wakumbuka. Sana kuomba tu malkia wangu, ukikutana nao uadhibu. Wamenipiga kabisa huu mwili wangu, wamenisumbua, wamenipiga malkia wangu, acha nikwambie. Naomba tu ukikutana nao uadhibu kabisa, wape kichapo kabisa malkia, wape mateso. Mateso wamenipa leo katika huu msitu, nimeumia kabisa. Sasa ukiniangalia malkia wangu, sina nguvu, sina nguvu yeyote malkia wangu, wameniumiza. Sasa singekuwa na mbio, ungepata nimeuawa, ungenikuta maiti malkia wangu, nakwambia ungenikuta maiti. Hata
Hakuna mtu na ambaye anaweza kukuua.
karibu waniue malkia.
La, hakuna mtu na ambaye anastahili kukuua, na hakuna mtu kwenye hii msitu na ambaye anaweza kukuua. Unanisikiza?
Ndio malkia wangu, nakusikia.
Nisikize na unisikize vizuri. Hauna ndugu wala dada wala mama wala baba.
Nimekusikia malkia.
Hauna familia yoyote kwenye hii msitu wala popote duniani.
Nasikia malkia wangu.
Huyo mtu anajaribu kukuchanganya.
Na wataweza. Nishasikia venye umeniambia sina ndugu wala dada wala kaka.
Naam, mimi ndiye babako na mimi ndiye ndugu yako pekee na mimi ndiye mama yako. Unanipata?
Nakupata malkia wangu.
Kwa hiyo popote uendapo unastahili kujua ya kwamba una mimi peke yangu na huna mtu mwingine yule.
Nakuelewa malkia wangu.
Hao watu na ambayo wamekuvamia na wafahamu vyema. Huyo na ambaye anasema ni ndugu yako namfahamu pia, ila yeye sio ndugu yako. Yeye ni adui wangu, tena adui wangu mkubwa sana, kwa maana alinisaliti.
Nakuelewa malkia sasa.
Basi anajaribu kucheza na akili zako.
Naomba umpe kichapo.
Nilimpa kichapo. Nilimpa kichapo na akapoteza macho zake kabisa. Ila sielewi kwa nini unaniambia leo hii alikuwa anaona.
Alikuwa anaona malkia. Jinsi nilivyomuona anaona kabisa. Anaona wala sio kipofu. Anaona, nakwambia malkia wangu.
La, hastahili kuwa anaona. Nilimwacha akiwa hali mahututi.
Saa hii ana nguvu, hata anashindwa ukiniambia ulimwacha akiwa kipofu nashindwa. Na jinsi nilivyomuona ana macho yake mawili malkia wangu.
Basi usijali. Kuna mtu na ambaye alimponya. Hilo umesema ako kwenye hii msitu.
Ako kwa hii msitu huyo kijana, na walikuwa vijana wawili.
Basi amekujia kifo chake. Kama anakuita dada yake. Je, nikuulize, wewe ni Onana?
Hapana malkia wangu, wala sijui Onana ni nani.
Wewe una ndugu?
Sina ndugu.
Una mama?
Sina mama.
Una familia?
Sina.
Naam, hauna familia.
Ndio sina.
Hauna mtu yoyote kwenye hii dunia.
Sina kabisa malkia wangu, ni wewe tu.
Ndio. Uko na mimi peke yangu. Na ni mimi peke yangu ndiye na ambaye unastahili kufanyia kazi.
Nimekusikia malkia wangu.
Basi kwa kuwa wanataka kucheza na akili zako na wanajaribu kutoa akili zako kwenye kazi. Huyo mwingine mfupi namfahamu, ni mdaku sana, ni msumbufu kwenye hii msitu.
Malkia wangu.
Naam.
Sunipe hiyo kazi ni mwadhibu.
Nilikupa hiyo kazi.
Wala wewe uliniambia tu nikuwe na ua Omari, Ibra,
Chisaka,
Hawa na dada Kesara, hao wengine sikuwa nawajua, ndio nimeona leo malkia wangu.
Pamoja na huyo mdaku, huyo mfupi na ambaye alikuwemo, huyo na ambaye alikunyang'anya viatu vyako.
Ndio malkia wangu, sina viatu.
Unastahili umwangamize. Pia naye amenisumbua sana kwenye hii msitu. Yeye ndiye na ambaye anatoa siri zangu akipelekea dada Sara. Pamoja na huyo na ambaye anajifanya ndugu yako. Sijui ametokea wapi.
Ndio. Simjui, ila huyu mfupi nilisikia akimwelezea. Nilisikia akimwelezea. Kwa hakika malkia wangu ni mdaku kabisa ule kijana mfupi.
Basi huyo na ambaye anasema yeye ni ndugu yako ametafuta kifo yake.
Huyo naomba ummalize haraka.
Kwa maana amerudi kwenye hii msitu, nitamwangamiza sasa.
Kabisa.
Nilimpa tu adhabu, ila ni kama asikii.
Ila asikii kabisa. Huyu mfupi alimpea kiburi kumwambia maneno yako yote, siri zako zote, malkia wangu.
Basi nitamwangamiza. Nitawaangamiza wote. Ila kutoka leo hii ukumbuke, pia hao wawili unawaongeza kwenye maadui wetu.
Malkia, nimesikiza maneno yako.
Ila maadui wakubwa ni hao vijana watatu.
Nimekuelewa malkia wangu.
Chisaka, Omari pamoja na Ibrahim lazima waangamie.
Nimekusikia malkia wangu na nimekuelewa kabisa.
Basi nisikize na unisikize vizuri. Kwa kuwa hao vijana wanataka kukuchanganya akili na kukufanya uamini ya kuwa una familia, lazima nifanye jambo. Lazima nifanye kitu na ambacho kitafanya uwe na nguvu.
Malkia, nakuelewa.
Leo hii wamekupiga ukatoroka, ndio?
Ndio nilitoroka, walinizidi na nguvu malkia wangu.
Ila kesho, siku nyingine na ambayo utapatana nao, baada ya mimi kukuongeza nguvu, watakupiga. Ila hata kukukaribia wataweza kukukaribia. Watakuja wakifikiri kuwa uko bado na ambavyo ulivyo sasa hivi. Ila hakuna mtu na ambaye ataweza kukukaribia. Unanielewa?
Nakuelewa vizuri malkia wangu.
Kwa kuwa wamekuguza leo hii, Wakampiga mfanyikazi wangu. Itabidi nifanye kitu.
Fanya kabisa malkia wangu.
Sikuwa nastahili kuifanya haraka hivi, ila naona ya kwamba maadui wamekuwa wengi.
Ndio, usiwahurumie hata usiwache mmoja malkia wangu.
Basi nisikize na unisikize vizuri.
Nakusikia malkia.
Itabidi nikupeleke katika himaya yangu.
Nakuelewa malkia wangu.
Itabidi ufanyiwe tambiko.
Ndio malkia wangu.
Tambiko hilo litakuwa la kukuongeza nguvu.
Ndio malkia wangu.
Watu na ambao wanataka kubishana nawe
Ndio malkia wangu.
hawatoweza.
Kabisa malkia wangu, tusiwahurumie hata wala mmoja malkia wangu.
Kwa kuwa umeanza kunifanyia kazi, utakutana na maadui wengi sana.
Nakuelewa malkia wangu, na watatuweza. Sisi ndio tutakuwa washindi.
Kwa hiyo kabla hawajakuangamiza, itabidi upelekwe moja kwa moja hadi kwenye himaya yangu na uongezwe nguvu.
Nakuelewa malkia wangu.
Je, unataka nguvu?
Ndio malkia wangu, ndio niweze kuangamiza wale vijana.
Basi utapelekwa kwenye himaya, nami nitazungumza na mizimu
Sawa malkia wangu.
na watanipa kitu. Sijui kama itakuwa nguo au shanga, kitu chochote kile na ambacho utakuwa nayo, na litaweza kukuongeza nguvu.
Nakuelewa malkia wangu, nahitaji hizo nguvu sana. Ili
Jambo nyingine, nina wafanyikazi wengi sana kwenye hii msitu na ninafahamu hujapatana na hata mmoja wao.
ndio malkia wangu.
Kwa hiyo nitastahili nifanye haraka iwezekanavyo niwafahamishe ya kwamba wewe ni mmoja wao,
Ndio malkia wangu, tunafaa kujuana.
kwa kuwa kuna mwanamke mmoja na ambaye akipatana nawe kwenye hii msitu atakuangamiza. Nina uhakika unamfahamu
Mgani huyo malkia wangu?
yule mwanamke na ambaye alikufungia.
Namkumbuka malkia wangu, alitaka kunitoa kafara.
Naam, huyo ni mfanyikazi wangu. Kwa hiyo itabidi nifanye haraka iwezekanavyo nimfahamishe ya kuwa pia nawe ni mmoja wao, la sivyo atakuangamiza.
Na malkia wangu, na uhakika hatakuwa msaliti.
La, huyo ni binti wa falme, huyo ni binti ya mizimwi, na kwa hiyo hawezi akaisaliti kazi ya mizimwi kamwe. Amefanya hiyo kazi kwa miaka mingi sana, na nina imani naye. Mama Shifuna hawezi akatusaliti.
Sawa malkia wangu, naomba tujuane ndio asiniangamize.
Hilo unastahili ufahamu ya kwamba huyo dada Sara na ambaye unaenda kumwangamiza wanafanana sana kwa kuwa ni dadake. Dada Sara ni dadake Mama Shifuna, unanipata?
Nakupata malkia wangu.
Kwa hiyo wanafanana sana. Wakati na ambapo utapatana na dada Sara, naomba usichanganyikiwe ufikiri ya kwamba ni Mama Shifuna.
Sawa malkia wangu, nakuelewa.
Ulimwona Mama Shifuna?
Ndio malkia wangu.
Basi wako na tofauti na dada Sara.
Sawa malkia wangu.
Dada Sara anashindanga na kijibibilia na ambacho anakuanga amekibeba. Unanipata?
Nakupata malkia wangu.
Basi usijali, kwa himaya yangu utafika, na wafanyikazi wangu wote lazima utapatana nao.
Sawa malkia wangu, naomba tujuane nao.
Na huyo kijana mfupi huyo ambaye amekuvamia, lazima ukuwe makini sana ukiwa naye.
Sawa malkia wangu, ndakuwa makini.
Anafanana sungura, ana njia zake, atakuja kuongeleshe.
Jinsi ulivyonielezea sitamsikiza malkia wangu. Ni wewe nasikiza tu, sitasikiza mtu yoyote kama sio wewe.
Basi unastahili ujue ya kwamba anaweza akakuchanganya akili kwa maneno yake. Uwe makini sana wakati na ambapo unapatana naye. Unanipata?
Nakupata malkia wangu.
Asikutoe kwenye njia zangu
Sawa malkia wangu, siwezi. Ushanieleza na nishakuelewa. Siwezi.
na asikuchezee akili kamwe.
Sawa malkia wangu.
Basi nisikize, kwa kuwa nataka kuanza kukufahamisha wafanyikazi wangu wote, nitamuita mmoja.
Sawa malkia wangu.
Huyo ni mmoja tu ndiye na ambaye nitamuita. Ila jinsi na ambavyo unaendelea kufanya kazi kwenye hii msitu, utawajua wengine.
Sawa malkia wangu.
Njoo! Njoo! We mama mpumbavu,
Naam Malkia.
umekuwa wapi?
Nilikuwa nikiangalia watoto ule upande mwingine, alafu hakuna mtu.
La, unanidanganya.
Haujakuwa ukiwaangalia watoto.
Malkia, nilikuwa nawaangalia watoto, samahani.
Acha nikufahamishe, kila kitu na ambacho unakifanya kwenye hii msitu mimi nakifahamu, ila kwa kuwa umenifanyia kazi sitaki kuzungumzia hilo kwa sasa. Nisikize na unisikize vizuri.
Naam Malkia.
Unamwona huyu binti?
Ndiyo, nimemwona.
Umewahi muona pahali pengine? Umewahi patana naye?
Malkia, nimepatana naye.
Na alikuwa adui wako, sio?
Alikuwa adui wangu, amenipiga sana.
Basi nisikize na unisikize vizuri. Wakati na ambapo alikuwa anakupiga, hiyo haikuwa huyu na ambaye amesimama hapa. Basi huyu ni mwingine. Huyu sasa hivi ni mmoja wenyu, ni mfanyikazi wangu mimi.
Malkia,
Naam.
huyu ambaye anakaa ni kama atatupiga, ako na nguo ambazo zinakaa, anakaa za askari, anaweza tumaliza katika huu msitu.
Hawezi akamaliza wafanyikazi wangu. Ana watu na ambaye anaweza akawaangamiza. Ila pia wewe ukiendelea na hizo njia zako, unazijua, unajua njia zako, sio?
Nazielewa Malkia.
Pia wewe atakuangamiza. Nisikize na unisikize vizuri. Nataka ukae na huyu binti, umfahamishe wafanyikazi wangu wote,
Naam Malkia.
uonyeshe Mama Shifuna, boss, mrefu na nyinyi nyote na ambayo mnanifanyia kazi.
Ndiyo Malkia.
Itabidi umemfanyisha pia njia za Nunduman,
Ndiyo Malkia.
umsimulie kila kitu.
Ndiyo Malkia. Na niko na swali Malkia.
Naam.
Atabadilisha mavazi haya ama atakuwa na hayo mavazi?
Wakati na ambaye atafika kwenye himaya yangu, hapo ndipo na ambapo tutajua jinsi ya kumfanya.
Sawa Malkia.
Nataka umfahamishe kila mtu kabla sijamfikisha kwenye himaya yangu ili nimuongeze nguvu.
Ndiyo Malkia. Niko na swali tena Malkia.
Naam.
Huyu naye pia inafaa afanyiwe kafara?
La! Una akili gani? Nimekuambia kwamba huyu ni mfanyikazi wangu. Hakuna kafara na ambaye anafanyiwa. Kitu na ambacho anastahili kufanyiwa ni tambiko.
Oh.
Ndiyo. Kwa hiyo kabla sijamfikisha kwenye himaya, nataka kwanza afahamu wafanyikazi wangu wote kwenye hii msitu.
Sawa Malkia. Kwa hivyo Malkia, inafaa tutafute watoto ambao tutatoa damu tena ama vipi?
Tunahitaji watoto kila wakati, mwanamke.
Ndiyo Malkia.
Kila wakati na ambapo tuko kwenye hii msitu, tunahitaji watoto. Haustahili kungoja nikwambie ulete watoto ndio walete.
Sawa Malkia.
Kila wakati popote uendapo, unahitaji ujue kwamba mizimu wanahitaji watoto, wanahitaji damu usiku na mchana.
Nimeshakuelewa Malkia.
Basi nisikize.
Ndiyo Malkia.
Ukipatana naye Mama Shifuna, najua ana hasira sana na huyu binti.
Naam.
Hilo unastahili kumfahamisha kwamba huyu ni mmoja wetu. Unanipata?
Nakupata, lakini niko na swali lingine Malkia.
Naam.
Mama Shifuna alikuwa amempata huyu binti, baadaye akachukua mavazi yake. Kwa hivyo hayo mavazi yatarejeshewa au la?
Amrejeshee hao mavazi. Hiyo wakati huyu binti hakuwa ananifanyia kazi. Na najua kwamba Mama Shifuna alikuwa anamchukua kwa faida ya mizimu, kwa kuwa alikuwa anataka kumtoa kafara.
Oh. Sawa Malkia.
Hilo umwambie asijaribu kufanya hivyo.
Nitamweleza.
Umweleze kuwa huyu ni mmoja wenyu.
Nitamwelezea Mama Shifuna hayo umesema Malkia.
Nitakuacha umwelezee binti kazi na ambavyo inaendelea. Hilo unastahili ujue. Huyu hayuko kwenye kazi cha watoto. Huyu kuna kazi muhimu na ambayo anastahili anifanyie.
Sawa Malkia.
Binti,
Ndio malkia wangu.
mimi naondoka.
Sawa malkia wangu. Kwa heri.